Tumesomewa fungu letu kuu kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11, fungu lile la 11. Na kwenye Kiswahili chetu cha zamani ambacho ndicho mchungaji wetu alikitumia, kina maneno yafuatayo. Kwa imani Sara mwenyewe alipokuwa anasema kwa imani Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa mama alipokuwa amekwisha pata umri wake, kupita umri wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Biblia yako na yenyewe inasema hivyo kama ya kwangu? Kuna mahali zimepishana kidogo. Jamani, naongea na watu au na binadamu? Ya kwako na ya kwangu viko sawa? Kuna mahali vimepishana kidogo, eh? Ya kwako inasemaje? Hebu soma nisikie ya kwako inasemaje. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Hiyo ndio inasema hivyo. Sasa sikiliza ile ambayo nilisoma asubuhi, inaitwa Amplified Bible. Isikie inavyosema. By faith even Sarah herself received the ability to conceive a child, even when she was long past the normal age for it, because she considered him who had given her the promise to be reliable and true to his word. Sikia vizuri hapa. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kupata ujauzito. Haleluya. Anasema hata kama kwa muda mrefu alipita umri wa kuwa hivyo, kwa sababu alimwamini aliyetoa ahadi hiyo kwamba ni wa kuaminiwa, kwa kuwa ni mwaminifu kwa maneno yake. Haleluya. Daudi alipokuwa anamwangalia Mungu na uaminifu wake, kuna mahali fulani katika andiko moja wapo napenda kulinukuu sana. Anamwambia Mungu, umelifanya neno lako kuwa kuu kuliko jina lako. Yaani Mungu akisema kitu anatekeleza. Sikiliza, kichwa kinasema kuamini ahadi isiyowezekana. Nimesemaje? Ndiyo, kuamini ahadi isiyowezekana. Na wakati ule wa mchana nikasema kwamba kuna vitu vinahitaji hamasa na kuna vitu vinahitaji muujiza. Usije ukachanganya kwenye faili moja. Yaani vitu vya hamasa ni vitu vya kawaida tu, yani unaweza tu, ni hamasa inatakiwa. Yaani tukutie moyo kwamba songa mbele. Lakini kuna vitu inabidi Mungu aweze kuingilia kati. Kuna vitu vinahitaji muujiza kabisa. Hasa kitu ambacho ukitazama kwa kawaida hakiwezekani. Katika jicho la kawaida hakiwezekani kabisa. Sara alikuwa amepita ule umri wa kawaida. Yaani hata kama akiambiwa kwamba unaweza kupata mtoto, alikuwa anasema hiki kitu hakiwezekani kabisa kabisa kabisa. Sikia sentensi hii. Wakati Mungu alipompa Ibrahimu ahadi ya mtoto, Sara hakuamini mara ya kwanza. Sentensi muhimu sana hii. Mimi nina kazi moja tu kubwa, hata kama nitatumia staili mbalimbali hizo, lakini target yangu ni moja. Target yangu ni kuongea na watu wanaojiona hawana nguvu za kiroho. Mimi kazi yangu ni kuwaingiza katika barabara ya kuamini inawezekana. Maana hakuna kitakachokupa ushindi katika zama hizi kama huna imani. Na kuna vitu vinapiga vita imani. Biblia inasema atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Kwa nini imani? Ni kwa sababu katika siku za mwisho kitakachokufanya uishi ni imani. Haleluya. Na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukiona mashujaa wa imani ambao tunawataja hapa wengi walivyo, na mimi nakuanzia katika uhalisia wao na kuonyesha picha zao mbili, na kuonyesha upande walipokuwa dhaifu na kuonyesha upande walipokuwa imara, ili ukiwaona wakitajwa usije ukadhani na wewe huwezi kuwa kwenye listi. Hutaandikwa kwenye vitabu vya duniani, lakini utaandikwa kwenye vitabu vya mbinguni kwamba kuna shujaa aliyekuwepo hapo, na inawezekana.
Sasa shida ni kwamba huwa tukiwaona hao watu walivyo na nini, unaanza kusema hey, wale walikuwa wa juu kuliko mimi, walikuwa karibu na Mungu kuliko mimi. Hapana, mimi nasema hivi, walikuwa na udhaifu kama wewe, lakini hawakukubali kukata tamaa. Bwana mmoja ambaye kule Korea nimeshasema habari zake sana, yeye boti yake ilipata shida, akatumbukia kabisa, tena kuna baridi kali, barafu, mpaka akatangaza kule Korea kwamba hatuna tumaini la kupata mtu akiwa hai. Baada ya siku kama 14, ikiwa sijakosea, siku kama 14 hivi, wakakuta katika bahari kuna sehemu hapo kuna kitu kinaelea. Waokoaji walivyosogea kidogo, wakakuta jamaa yuko hapo hai. Wanakimbia kumuokoa haraka, weka kwenye vifaa vyao, kimbiza, peleka hospitali. Waandishi wa habari walivyoambiwa tumeshampata, nao wanakimbia, wanahitaji kumhojihoji. Jamaa akahojiwa maswali. Mimi nilisikia story nyingi akieleza, ila mimi niliokota kitu kimoja tu. Alipoulizwa kwa nini hujafa, anasema nilikataa kufa. Simple. Sikuchukua mimi vingine vyote, hiyo moja tu, nilikataa kufa. Na mimi nimejifunza sasa hivi nachukua maneno muhimu, usichukue mengi. Utachanganyikiwa. Pale kwetu Mbakweni pale nilihubiri siku nikaelezea mbingu ilivyo kwa mujibu wa Ufunuo. Kuna mjomba wangu akanisikiliza, nimetoka kanambia, anko, mimi sijachukua vitu vingi ulivyoongea leo, moja tu, niingie pale. Mambo ya dhahabu mimi hainihusu. Oh, umesema si kuna nyota. Mimi hata Mungu akiniambia utakuwa tu kazi yako ni kupanga mabenchi ya mbinguni, sina kesi. Bora nifike. Huyu bwana neno moja tu anasema nilikataa kufa. Hiki ninachokwenda kuongea, au wazee wangu au wakubwa waliotuzaa sisi, hii kesi sio ya kwenu. Hii kesi ni ya hawa vijana ambao naiongea sasa hivi. Hii ninayoongea sio kesi ya kina mzee Mguruta. Walifanya kazi zao, wametulea, tumeshafika huko, akina mzee Ruben, akina mzee Ijiko. Hii sio ya kwenu. Naongea na hawa wengine hapa. Kama hutaangalia mazingira ya wazazi wako ya kiuchumi ukayachukia, ukaamua kukimbia zaidi ya hapo, utakuwa nyuma ya wazazi wako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudi. Hao wazee muwaheshimu sana, walivyopambana nyie mkasoma mkafika huko mlikofika. Yaani zile degree zote kwa haki kabisa ni za kwao. Yaani ingeliwezekana wakati wanakuvalisha ile likofia litoe, mpelekee mzee, mwambie ya kwako hiyo. Yaani wewe sasa hivi ndio unaanza kufanya vya kwako. Nataka nikwambie hivi, lazima uangalie mazingira ya kwenu, utazame palivyo, ukatae, useme haya, lazima nipige hatua kuliko hawa, lazima nivuke zaidi hapa. Ukiridhika nayo, usitarajie utawafikia, utaenda nyuma zaidi ya kwao. Mungu atusaidie sana. Kumbuka nimesema mimi naongea na hawa vijana kwanza. Lazima uchukie kwanza. Hakuna hali yoyote ambayo utaiendekeza kwenye maisha na ikaondoka. Ukishaikubali kwamba hivyo ndivyo ilivyo, itabaki hivyo hivyo. Nashukuru tuko na mkurugenzi wetu hapa wa uwakili. Sikilizeni waambie. Mafanikio au kuanguka yanaanza na fikra unavyoyaona mambo. Huyu jamaa aligoma, anasema mimi nimekataa. Niligoma. Siondoki. Upepo ukapiga. Wamegundua kuna bwana mmoja anaitwa Dr. Bruce Lipton, aligundua kitu kinaitwa epigenetic. Epigenetic. Dr. Bruce Lipton ni kati ya madaktari, malecturer wa udaktari wakubwa sana nchini Marekani. Lakini alivyokuja kuamini upande wa pili wa nguvu za Mungu na imani, walimnyang'anya license. Maana walitaka abaki ule upande mwingine. Sasa Lipton anasema hivi katika utafiti wake. Anasema niligundua nguvu ya imani ikanishangaza pale ambapo nilipomwambia mgonjwa ambaye alikuwa na saratani ya kwamba akiri imani ya kwamba saratani haipo na akaishi hivyo. Anasema nilishangaa wakati tunampima imetoka stage 4 inamiminika stage 2.
Anasema hapo nikaanza kujiuliza, hivi udaktari wangu wote, kumbe kuna njia rahisi. Ndipo akaongea habari ya epigenetic, jinsi zako, vinasaba vyako vinajibu kutokana na mawazo na jinsi unavyojiongelesha. Haikutokea usiku mmoja ile kansa ikarudi pap, hapana. Mnaoendelea kuangalia hizi tafiti Uingereza mwaka huu, wanasayansi wa Uingereza wako kwenye utafiti ambao wanasema tunakaribia kuhitimisha. Asema lakini ambacho kimetushangaza ni hiki. Kuna wagonjwa walioambiwa anakufa kwa kansa kabisa. Asema wapo. Asema imetushangaza kwa sababu baadaye walikuja kuripoti wamepona bila dawa. Kwa ikabidi tuwafuatilie siri yao ni nini. Anasema asilimia kubwa ya wote ambao tumewafuatilia ni wale ambao walifuta ugonjwa kwenye akili zao kabisa. Yaani waliufuta. Sasa sayansi inakuja kushangaa kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia miaka mingi iliyopita. Wenye Biblia hawafanyii kazi ambacho kimeandikwa. Mungu hajasema hutapata matatizo. Kariri hili kabisa, futa. Yaani kama Mungu wako wewe anakuambia hutapata matatizo, sio huyu tunayemwabudu. Mungu tunayemwabudu anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Kwa hiyo kwenye maji utapita, lakini hayatakugharikisha. Badilisha mtazamo. Sara anatembelewa. Vijana vijana tu walionekana pale. Malaika walikuwa katika maumbo ya kibinadamu, amemtembelea pale. Mzee Ibrahimu alikuwa ni mkarimu sana, ambaye anakazania karibu karibu karibu, wanagoma, sisi tunapita, sema hapana, haiwezekani, njoni nyumbani, njoni. Wakafika pale, wakatengenezewa ndama aliyenona mdogo, wakatengenezewa na mikate, imetajwa listi mpaka siagi iko pale. Mimi sielewi kwa nini mpaka jamaa wanakula ndipo wanaanza kutamka baraka. Mshike mkono jirani yako, mwambie jiongeze. Muda wote wamenyamaza tu, ila baada ya kupiga siagi mazungumzo yakanoga. Mmenielewa kile kitu ambacho nawaambia, msije mkatoa sadaka zenu kienyeji. Toa kutoka wapi? Namba 2, ongea ndani ya moyo wako unapoelekea kwenye chombo cha matoleo. Usiache hiyo nafasi kapita ovyo ovyo. Jamaa akaanza kuongea. Sasa unaposikia Sara alicheka, kile ni kicheko cha mashaka na kuwaona wa vijana hawajui biolojia. Yaani hawa vijana wanafanya usanii, huu usanii wa miujiza umepitiliza. Eti wanaongea Sara atapata mtoto. Akavumilia, akacheka. Sasa jamani, hata kama amefurahia chakula, dhibiti midomo kuongea. Mbona mnapitiliza? Kwamba na umri huu alafu anacheka moyoni mwake, ila hawa jamaa wamejua amecheka na wanamwambia umecheka, anakataa, mimi sijacheka. Yaani hata ashtuki. Watu ambao wana uwezo wa kuona mpaka ndani kwako unawabishia. Ni kama yule mfalme wa Asiria, naye alivyokuwa kichwa mbovu, design yake hiyo hiyo, anaambiwa kabisa, bwana, huko Israeli kuna mtu anaitwa Elisha. Huyu jamaa ndiye ambaye anamwambia mfalme siri, tukipanga majeshi twende hapa, anamwambia usiku wake wanakwepa. Tena akamuongezea akamwambia, huyu jamaa mambo ambayo wewe unaweza ukaongea chumbani kwako huwa anajua. Sasa kichwa kibovu kinakuja hapa kwa sababu pamoja na kuambiwa yote akapanga majeshi kumfuata Elisha. Hata hushtuki, si anaweza akajua. Sara anakataa. Tuliza akili yako hapa uweze kuelewa hili. Kuna wakati Mungu anaweza kukutamkia mambo ambayo hata akili yako haiwezi kuelewa. Na kama una njozi ambazo zinalingana na akili yako na uwezo wako, hiyo njozi haijatoka kwa Mungu. Njozi za Mungu akikuletea huwa zinachanganya ubongo. Mpaka unauliza mara mbili mbili, unamaanisha ni mimi? Anakuambia ndio. Kuna saa Mungu anaweza kusemesha kitu kikubwa kabisa kabisa. Natoa tu mfano, pale kanisani kwenu ambako wewe unasali, unaweza kusikia Mungu anaongea ndani yako kwamba hapa leta mabati ya kuwezeka kanisa zima. Mwisho unaangalia biashara yako, mimi ninauza tu nyanya. Mungu anakuambia anachohitaji ni wewe ukubali. Ukikubali tu, usiangalie chanzo.
Wewe kazi yako ni kukubali. Ukikubali nitakuendesha katika njia yangu. Haleluya. Basi Sara akacheka moyoni mwake akisema, baada ya kuzeeka kwangu, je, nitapata raha hii na bwana wangu naye ni mzee? Kicheko cha Sara ilikuwa ni mashaka. Mchungaji, unamaanisha nini hapa? Namaanisha ni kawaida katika hatua za kukua kiimani, ni kawaida kupambana na mashaka. Kosa ni kuyaruhusu mashaka yaendelee kubaki. Sijui kama tumeelewa hii vizuri. Naongea na watu au na binadamu? Nimesema ni kawaida kuwa na nini? Kosa ni kuruhusu mashaka afanye nini? Yaendelee kukaa. Hiyo ndio kosa. Siwezi kuambia kwamba katika maisha yangu ya Ukristo na ukuaji kwamba kila kitu nilikuwa naelewa kama kilivyo. Hakuna. Kuna sana mimi nilikumbwa na mashaka. Kuna wakati na mimi nilimuuliza Mungu mara mbili mbili. Ahadi zake ziko pale pale. Lakini bado mimi nilikumbwa na mashaka. Lakini unavyoendelea kukua kiroho siku hadi siku, ukimtegemea Mungu, yeye ndiye anakuingiza kwenye shule ya kushinda mashaka. Tofauti kati ya neema na sheria ni hii. Wakati mwingine tunachanganya hii mada. Sheria kazi yake ni kukuelekeza kwamba unatakiwa ufanye A, B, C, D. Ni command. Yenyewe inakuambia usi, usi, usi. Lakini sheria haikufundishi namna ya kutekeleza. Ili ujue namna ya kutekeleza, njoo chini ya neema. Haleluya. Neema ni shule. Neema ni sawa na ukimwona mtoto akiwa mchanga pale analia kitandani, hata kujigeuza hawezi, lakini kwa macho ya mama ya imani anamuona siku moja akiwa ameenda shule darasa la kwanza. Kwa hiyo hata ukimwona mtoto wako ameanza kujigeuza, mama anashangilia. Unamuuliza unashangilia nini? Anasema kameweza kujigeuza kenyewe. Huwezi kumwona mama anasema jamani kiko kitandani, mama una huzuni. Kwa nini unahuzunika? Mtoto wangu hatembei. Miezi mitatu unaongea mambo ya kutembea. Hebu twende hatua kwa hatua. Katafikia stage nyingine, kanaanza kujigeuza. Kuna wakati tena hata ukashika, unajua kuna sasa shingo imekaza. Lakini mwanzoni ilikuwa haikazi. Neema inakutazama katika sura hiyo hiyo. Hey. Siku moja kuna bwana alikuwa na changamoto ya pombe. Changamoto kubwa ya pombe. Sasa mimi nilikuwa namfahamu. Siku moja nimefika pale kanisani kwao, wale viongozi wa kanisa hawajui kwamba namfahamu, hawajui pia kwamba ni mteja wangu wa ushauri nasihi. Wao wakaniletea habari, bwana kuna kijana alikuwa yuko vizuri lakini ameharibika sana. Tunatamani ukutane naye uweze kumwombea. Kuletwa jamaa tunafahamiana. Kwa hiyo ananiangalia anacheka na mimi natabasamu. Baadaye nikamwambia huyu Mungu ameshaanza kufanya kazi, sihangaiki, naomba mlete mtu mwingine wa kuombea ila sio huyu. Pastor tunakusika pia hata kama mnisi. Mwisho jamaa akasema, pastor hawataelewa ila kwa sababu ni wazee wa kanisa, mimi ngoja niwasimulie. Nikiwaambia watanyamaza. Akamwambia haya bwana, kwa sababu umeamua mwenyewe kusema, sema. Akamwambia wazee, nilikuwa ninalala baa huko, ndio maeneo yangu nilikuwa nalala huko, piga pombe usiku kucha. Kwa hivi mnavyoniita mlevi ndio nimeanza kuja kanisani, kwa sababu nimetoka katika kulala baa, sasa hivi kwa wiki napiga chupa mbili. Unajua, kwa mtu asiyejua unamuona mtu ni mlevi, ila anayejua alikotoka anasema Bwana asifiwe. Maana hata wazazi wake anasema jamani, yani angalau sasa hivi tukisikia ananuka tunamuuliza. Sasa tukichunguza kweli ni chupa mbili. Kwa kuna mahali anaelekea. Najua kwa mtu ambaye anatazama kwamba lazima jambo lishe leo leo, sasa wewe mchungaji kweli, mimi ninaamini Mungu wa hatua kwa hatua. Ninaamini kabisa wakati wewe umekata tamaa, bado Mungu kuna kazi anafanya ndani yako. Kutoka kulala baa na hivi ninavyoongea na nyie sasa hivi hapa papa. Sasa hivi hapa ameacha kabisa na ni shemasi kanisani. Hata zile mbili zimefutika. Angalia yule jamaa ambaye tunamfahamu sana, jana nimemtaja, anaitwa Kefa. Siku aliposema Bwana niruhusu nije, akamwambia njoo. Akaanza kutembea.
Akatembea, maji yakawa magumu kabisa, akatembea. Biblia haisemi upepo ulikoma. Mgogoro ulikuwa ni upepo. Upepo haukukoma hata kidogo. Tatizo ni kwamba baada ya kutembea kidogo akaanza kuangalia upepo. Mgogoro uko hapo. Umemwomba Mungu akutendee muujiza, amekutendea vitu, lakini bado unasahau alivyokutendea. Unaanza kuangalia ambavyo hajakutendea. Mtazame jirani yako, mwambie unaielewa hiyo au bado? Amesemaje? Hajaielewa. Nirudie. Naomba kesho mniletee makweme hapa tutengeneze supu ili tunywe kabisa hapa kabisa. Kuna wakati Mungu anakutendea na mpaka unamshukuru kabisa, lakini upepo unakuwa mkali kiasi kwamba unaacha kuangalia aliyokutendea, unaanza kuwa busy kuangalia vitu ambavyo bado hajakutendea. Ukianza kugeuza macho na kuangalia vitu ambavyo hajakutendea, automatic utaanza kuwa na hofu. Lakini ukianza kuangalia vitu ambavyo Mungu amekutendea, utakuwa na ujasiri kiasi kwamba vile ambavyo hajatenda utamuona akitenda hata kabla hajatenda. Sara akacheka kicheko kabisa. Kwa tunapomuona sura ya 11 ya Ibrania, anatajwa kwa imani. Hakuanzia kwa imani, alianzia na mashaka. Kwa hata wewe usije ukasema kuna hatua alizipitia. Sikia kidogo uzipate hizi hatua. Hatua za mashaka. Kwanza kabisa ni hatua ya mashaka, kukata tamaa. Hivi mwili wangu huu inawezekana? Na mimi nakwambia kuna mtu yuko hapa nasikia Mungu amemtendea fulani, amemtendea fulani. Kuna saa unajiuliza, hivi na mimi kwenye kambi hili nitatendewa? Hiyo ni hatua ya kwanza, na mimi nakwambia utatendewa. Namba 2, hatua ya majuto na mgogoro. Alivyoamua kutumia njia ya shortcut, maana ameona matokeo hayaji haraka, akamwambia mume wake. Huenda Mungu alikuwa anamaanisha kwamba ni kupitia Hajiri. Ameenda kwa Hajiri, mtoto akapatikana, mgogoro ukaanza. Sikiliza vizuri hapa. Katika kufikia malengo ya Mungu aliyokusudia, ubinadamu wetu kuna wakati unaingia na tunajikuta kwenye kusubiri, tunachagua shortcut. Na shortcut zina maumivu na majuto, hazijawahi kuwa nzuri hata siku moja. Ukijikuta umepiga shortcut yako mwenyewe, unaijua wewe mwenyewe, na huko ukakumbana na maumivu, usisahau kutubu na kurudi. Toba ni kitu cha msingi sana. Acha kugaragara katika dhambi na kulia. Hapana, usiendelee kukaa hapo na kujihukumu. Imefikia kiwango hata unapokuja kwenye magoti na maombi, unapoomba, shetani anakukumbusha dhambi zako zilizopita na anakuzomea kweli kweli. Nisikilize, Bwana akikusamehe hakumbuki tena. Anasema kama mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Yeye amekusamehe, hakumbuki. Kwa nini uendelee kukumbushia yaliyopita? Lengo la majuto na mgogoro ni kutusaidia tusirudi katika barabara iliyotuangusha. Ndio lengo lake kubwa. Lakini baada ya mgogoro akafika hatua nyingine, hatua ya kukutana na Mungu upya. Mungu alimtembelea tena Ibrahim na Sara akiwa mlangoni mwa hema katika Mwanzo 18. Akamkumbusha ahadi yake tena. Upendo wa Mungu ulivyo wa ajabu, pamoja na kukata tamaa kwako atakutembelea tena. Ana njia nyingi sana, nyingi. Hata hapa tunavyoongea kwenye makambi haya, kuna mtu ambaye Mungu anamtembelea kwa mara nyingine. Ni kana kwamba Mungu anarenew ahadi yake na wewe upya. Anakuambia, mwanangu, ulienda mbali, nakubali. Nilikuahidi hukuniamini. Nilipokuambia nitakuponya na ukaona kwamba huponi, ukaenda kwa waganga, walikupigia ramli, nilikuona, lakini bado ndani yako kuna vinasaba vyangu. Atakuvuta mpaka uje kwenye makambi, usikie tena neno la Mungu likisemwa, usikie maumivu ndani ya moyo wako, usikie majuto. Utamuuliza Mungu, pamoja na kwenda kwa waganga na kuchanjwa chale na kupewa dawa, je, kuna nafasi nyingine? Anarudi tena na kuambia, nimekuahidi nitakupatia mtoto. Hata kama umekunywa dawa zao, ukitubu ninakuosha.
Haleluya! Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wa namna gani hiyo? Wote, wote kabisa anaosha. Ukijua ya kwamba mgogoro wangu ulinipeleka mahala fulani, sasa narudi, yuko tayari kupokea. Sara akarudi, akafika hatua ya kuamini. Sikiliza, kuna vitu nataka uvibebe hapa kidogo. Ahadi ya kwanza ipo kwenye Mwanzo 12 fungu la kwanza mpaka la 3. Ahadi hii ilitolewa akiwa na miaka 75. Twende hatua kwa hatua. Ahadi ikarudiwa tena Mwanzo sura ya 15. Mungu alimwahidi mtoto kwa uzao wake mwenyewe, ikarudiwa tena. Mungu ana tabia ya kurudia rudia kutukumbusha ahadi zake, maana tunasahau. Ngoja niongee kidogo saikolojia ya mahusiano. Wanawake huwa wanasahau kwamba wanapendwa. Kila baada ya sekunde kadhaa huwa wanasahau. Kwa hiyo unaweza ukamwambia kabisa, yani mnasalimiana siku zote, lakini anajiuliza, hivi bado ninapendwa kweli? Mbona hajawahi kuniambia? Kwa hiyo ni vizuri kwa mwanaume kurudia rudia kumkumbusha, maana huwa wanasahau. Ni kawaida. Mungu anapotukumbusha ahadi zake ni kwamba tuamini ya kwamba yuko na sisi bado. Haleluya. Sikia, kuzaliwa kwa Ishmael. Hii ilitokea baada ya Ibrahim kukubali wazo la Sara la kumchukua Hajiri. Miaka 11 baada ya ahadi ya kwanza. Hey. Miaka mingapi? 11. Yaani Mungu anakuahidi unasubiri tu. Mungu anakuahidi unasubiri tu. Kuna watu hapa mmesubiri, na mimi nikwambie ahadi ya Mungu ingoje, hata kama ukiona inachelewa ingoje. Acha shortcut. Watakwambia lakini unajua fulani yeye alienda pale akapewa dawa, alivyokunywa tu akapata mtoto. Na mimi nakuuliza, unajua huyo mtoto aliyempata ni wa aina gani? Anakuambia siku hizi shetani ana tekniki zake nyingi, hasa kwetu wa Kristo. Mtu anakuja tu anakuambia sikia, yule mtu hapigi ramli, anakupa dawa tu unakunywa. Lakini kwa vile kuna roho wa Mungu ndani yako, kuna siku ukienda pale kwa huyo mtu ambaye unaambiwa hapigi ramli, na wanajua hata kupigia ramli kwa sababu anakujua, lakini unajikuta ukifika pale roho wa Mungu anakusemesha hii dawa sio sahihi. Mgogoro sio ile dawa. Mgogoro nani alimfunulia ile dawa? Huo ndio mgogoro. Na unakuta roho wa Mungu anagoma kabisa. Unajaribu kunywa, roho wa Mungu anagoma, anakuambia acha. Kwa sababu utakapokubali kama utapata mtoto kwa njia hiyo, kuna maagano huyajui unaingia. Acha Bwana akupatie kwa wakati wake. Miaka 11. Sikiliza hii tena. Ahadi ya mwisho kwa jina la Isaka ilitolewa Mwanzo 17 fungu la 19. Wakati Ibrahim alikuwa na miaka 96, 99 samahani, na Sara alikuwa 89. Miaka mingi tena. Kuzaliwa kwa Isaka Mwanzo 21:5. Anasema Ibrahim alikuwa na miaka 100 wakati Isaka anazaliwa. 100. Ingekuwa ni leo ingetolewa kwenye CNN, kwenye ITV, mzee wa miaka 100. Hey. Sasa siwezi kumaliza hili somo bila kuambia namna ya kusubiri, kwa sababu mgogoro upo kwenye kusubiri hapo. Mungu amekuahidi, lakini unasubirije? Mungu amekuahidi. Mambo ya kuzingatia unaposubiri ahadi za Mungu. Moja, subira ni sehemu ya imani. Haleluya. Ndiyo, Habakuki 2:3. Mungu hasahau ahadi zake. Ni vizuri kujizoezesha kuzijua ahadi za Mungu. Ndio maana ilinipelekea nikaandika kitabu kimoja kinaitwa Ahadi za Mungu Kwangu. Unaangalia ahadi hii na dai namna gani, ahadi hii na dai namna gani. Mungu hawezi kusahau hata siku moja. Endelea kusubiri kwa njia ya imani, inakomaza imani. Subira ni sehemu ya imani. Kwa unaposema kuwa na imani, katika hiyo package inaitwa kuwa na imani, ndani yake kuna kusubiri. Haleluya. Ndani yake kuna kusubiri. Kuwa na subira. Namba 2, epuka njia za kibinadamu.
Epuka njia za kibinadamu. Mara nyingi tunaposhindwa kungoja, tunatengeneza Ishmaeli badala ya Isaka. Unaposhindwa kungoja, utajikuta umemtengeneza Ishmaeli. Na mgogoro, si mnajua umedumu mpaka leo. Hadi leo uko vile vile. Epuka. Namba tatu. Namba tatu. Shikilia neno la Mungu hata kama mazingira yanapingana. Nimesemaje hapo? Kuna saa mazingira yanapingana kabisa na neno la Mungu alivyosema. Wewe shikilia upande wa neno la Mungu, usiende kwingine. Mungu anaposema nitakubariki, baki hapo hapo. Anasema Sara aliamini kwa sababu yeye aliyetamka ni mwaminifu. Haleluya. Kuna saa hali halisi inakuambia wewe umekwisha, uko stage 4. Hiyo ndio hali halisi. Lakini neno la Mungu linasema nitakuinua tena. Haleluya. Kuna watu mko hapa mna ahadi na Mungu. Umemwambia Mungu, mimi siondoki duniani mpaka nitekeleze kazi yako ABCD. Ng'ang'ania hiyo ahadi. Hata unaposema uendelee kubaki, unabaki kwa ajili gani? Ndio swali la msingi. Yaani lengo lako la kubaki ni nini? Ili uvute tu oxygen. Mwangalieni yule mwanamke ambaye anaitwa Dorcas. Si mnakumbuka waligoma kuzika? Wakasema bado tunamtaka. Wewe, na niwaambieni dunia jinsi ilivyo, usipomtumaini Mungu, ukatumaini watu, utakufa kabla ya muhula wako. Niliwaambieni hapa jana, nikawaambia kuna watu ambao utawaona kwamba wanakupenda, ila kiukweli wanapenda ulicho nacho. Subiria siku kiondoke. Utanielewa. Siku hiyo sauti yako ya kuimbia imekauka, hawakutumii message tena. Mpaka unajiuliza, hivi ndio wale wale? Yaani elewa mapema kabla haijatokea. Ujue rafiki wa kweli ni Yesu. Subiria siku umepigwa na jambo, pesa zimeisha, wakiangalia kwenye listi ya zaka na sadaka umedrop, uone kwamba watakutembelea tena. Uzuri anayeongea hapa ni pastor. Haya mambo yapo. Ili siku yakitokea usichukie kanisa, tofautisha kanisa na watu. Mtazame jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Wewe usigombane na kanisa. Waliokutibua ni watu, unaacha kusali. Watu ndivyo walivyo. Baki na Mungu. Haleluya. Na nikwambie kuna siku utafanya kazi na jasho litatoka, hakuna atakaye kutambua hata mmoja. Hakuna ambaye atasimama aseme hongera. Watu watakutazama kama vile hukufanya chochote kabisa. Acha kukasirika, mtumikie Mungu, sio watu. Weka kwenye akili yako hiyo. Hey, jamani, tunakaa baraza mpaka usiku kabisa, alafu tena bado wananifanyia haya. Kwani hilo baraza ilikuwa ni kwa ajili yao au kwa ajili ya Mungu? Kama ulikuwa unafanya ili watu wakuone, utaumia. Lakini ukijua ni Mungu, hutajali. Kuna watu huwa hawatambulishwi kabisa, hata tukitambulisha hawataka watambulishwe. Nyie mnatambulishwa na malaika. Hakuna wa kumtambua hata. Mliwahi kuona kwenye makambi mafundi mitambo wanapewa vyeti vya utambulisho? Joseph, umewahi kuona hiyo kitu kweli? Wanaitwa kabisa, ja, tunawatambua mafundi mitambo wetu kwa kuunga vizuri mitambo, vyeti. Ila subiri spika zikate. Mtaelewa kwamba wamo. Nataka nikutoe katika utumishi wa kuangaliwa na watu, uingie kwenye utumishi wa kumtumikia Mungu. Hapo ndipo utachota baraka na ahadi za Mungu zinatimia kwako. Haleluya. Sikia. Angalia uaminifu wake uliopita. Unapoona mambo yanakuwa ni magumu, unatikisika imani yako, jifunze kuangalia mambo aliyokutendea. Mnakumbuka leo mchana nimeambia kuhusu shajara ya maombi. Pekua shajara yako ya maombi. Nenda kaiangalie ile jono. Nenda kaifungue tena, soma.
Kuna vitu Mungu alikutendea. Uwe na tabia ya kuweka kumbukumbu kwamba wakati fulani nilikuwa namlilia Mungu kuhusu ada ya watoto wangu na Mungu akaja kunitendea kwa muujiza. Kumbuka hayo. Naongea na wengine hapa ni wajane, wengine huenda ni single parents. Sikiliza vizuri, beba hili kwenye maisha yako. Ukianza kuwaza mimi ni mjane, sina mtu wa kunisaidia, unajiongezea msongo, utaumia. Wewe sio mjane, wewe ni binti wa mfalme wa Mungu aliyeko mbinguni. Achana hayo mawazo hayo. Ni kweli wamekudhulumu mali zako, unazifahamu kabisa wamedhulumu kabisa. Jifunze, usiwe mnyonge kupitiliza ukakosa hekima. Fuata taratibu za kisheria. Wakikuzidi kwa pesa wakahonga ukadhulumiwa, rudi kwenye magoti. Acha kutembea na maombolezo. Unatembea, mimi nitafanyaje? Sina wa kunitetea. Huna wa kutetea, umekiri udhaifu. Huna wa kutetea kweli, na unasema huna. Mungu wako amekufa. Mungu yupo. Rudi, piga magoti, mwambie Mungu, mume ameondoka, ulijua ataondoka, watoto wameachwa, mali zinachukuliwa, nimezidiwa pesa, wamehonga, sina za kuhonga, narudi kwako. Ni mawili tu, hizi mali unirudishie kwa nguvu yako, kama zinaenda nibariki, nisomeshe watoto, ili watesi wangu waone Mungu upo. Basi acha kesi. Hupate usingizi, unawaza na picha zitakujia, baba yao angekuwepo ingekuwa. Haikusaidii chochote. Baba yao yupo, ambaye ubaba wote wa duniani uko kwenye hiyo kofia, yuko. Mungu atusaidie sana. Hata kama ahadi imechelewa, shikilia kwa Mungu, usitoke nje ya mstari. Pasta, wamenikwaza kanisani. Hilo kanisa ni la kwao. Nionyeshe mzee wa kanisa, mchungaji ambaye alifia hili kanisa. Hayupo. Kitabu cha Matendo kinasema kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Tutabanana humu humu. Haleluya. Kabisa. Ni kwa sababu siku hizi kumekuwa na mambo ya wizi umekuwa mwingi, lakini ingekuwa ni amri yangu ningesema milango ya makanisa isifungwe. Umetibuliwa na mtu huko, break ya kwanza hapo. Kimbia kwenye madhabahu hapo. Nyumbani kwako kule kuna makelele, na ukimkuta mtu yuko humo ndani amekaa kwenye kona yake anaongea na Mungu, usimuingilie. Eti nani? Eti mbona unalia sana? Inakuhusu nini? Hujasoma we Biblia yako vizuri. Kama kuna mtu alikuwa anaomba mbele za Mungu na machozi, alikuwa ni Daudi. Mpaka anaandika shairi anasema, machozi yangu umeyaweka kwenye chupa yako. Una habari kwamba kila chozi linalotoka ni taarifa inaenda mbinguni moja kwa moja. Mwache mtu aongee na Mungu wake hapo. Acha, acha, acha. Cha msingi unachoweza kufanya, kama unaona analoa sana huku kwenye macho, mpelekee tishu basi. Ndio kazi kubwa utakayofanya hiyo. Acha aongee na Mungu wake, ujue ana mzigo gani huyo mtu. Mungu atusaidie sana. Wakati mwingine kuna ahadi ili ziweze kutimia, nisikilize vizuri, inakubidi uwe king'ang'anizi. Kuna zingine haziji kiurahisi. Utakuja kunielewa siku ukisoma habari ya Danieli. Anamlilia Mungu, lini unatoa taifa hapa? Ahadi inatolewa saa ile ile. Malaika mleta ile ahadi na unabii wote akazuiliwa siku 21. Danieli hakulaumu, anaendelea kuomba, anaendelea kufunga, yupo kwenye mfungo, haachi. Mwisho kabisa anasema akaja mmoja wakuu wa mbele, akaja kunisaidia. Alivyokuja tu ahadi ikaachiliwa. Kuna wengine ahadi zenu inabidi ung'ang'anie mpaka ziachiliwe. Haleluya. Kumbuka kuwa kuchelewa si kusahau. Mungu atusaidie sana. Mungu ni mwaminifu. Shetani akwambia huenda Mungu amekusahau. Tumia kitabu cha Hesabu 23:19, itakusaidia sana. Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Je, amesema wala hatalitenda? Amenena wala hatalitimiza?
Ninafunga, sitaki kusoma zaidi ya hapa ili nikuelezee hii nguvu ya hili fungu. Hata ukija kulitumia utaelewa. Naomba watu wote mnitazame tunapokwenda kuhitimisha sasa. Sikiliza vizuri. Hili fungu asili yake, muktadha wake ilikuwa ni wakati Israeli imeletewa mchawi awaloge. Ndio mpango huo. Nilikuwa naangalia wachungaji, nilikuwa naangalia hata kuna somo nafikiri nimeshalisema huko nyuma. Wakati Israeli imepanga pale, wakati jamaa yuko juu anahitaji kuwaloga huyu, yuko na yule mfalme, wanawatazama kwa chini. Ukisoma ule mtiririko makabila alivyokuwa amepangwa pale kwenye mahema yao, wewe nenda tu kasome, alafu andika kila kabila na eneo lake. Maana pale ametaja fulani alikuwa kusini, fulani alikuwa kaskazini. Ile list yote ichore, andika yale majina yao yote. Ukija kumaliza mchoro wote wa makabila, utakuja kugundua ule mkao wao ulichora picha ya msalaba. Kinachotupa ushindi ni kafara ya Kristo Yesu. Hiyo ndiyo yote inayotupa ushindi. Sikilizeni ndugu zangu wote mlioko hapa na mnaofuatilia. Acha kuogopa mawakala wa shetani. Aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Yaani pale pale ulipo wanaweza wakafanya vituko vyote, wakaruka pale kwako, wakaenda kwenye shamba lako, kwenye biashara wakaja wakafanya vituko vyote. Usiruhusu hofu ikaingia hata kidogo. Kila wakutazama wanaona msalaba wa Yesu Kristo. Wakijaribu kutamka laana, Paulo anasema amelaaniwa yule ambaye ameangikwa msalabani. Kwa hiyo Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu sisi, ili sisi tuweze kuwa baraka. Usikubali vitisho vya adui hata siku moja. Aliye upande wetu ni mkuu kuliko. Mimi sijui leo unapambana na nini kwenye maisha yako. Sijui ni ugonjwa, sijui ni dhambi, sijui ni uchumi, sijui ni hali yako ya kiroho hujaridhika nayo. Ng'ang'ania ahadi hapo hapo. Sara alikuwa amekaukiwa kabisa kabisa, tumbo lake lilikuwa halina mayai kabisa. Ahadi ya Mungu ilivyotamkwa tu akabadilisha. Naomba tusimame. Unaweza ukafanya yafuatayo. Chukua ile karatasi yako na bahasha yako kabla sijakuita hapa mbele. Tazama kile kiwango ambacho wewe mwenyewe ulidhamiria kutoa kwa ajili ya sadaka ya leo, kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu hapa. Inawezekana umekuja na kesh. Ninajua kabisa mliambiwa angalau shilingi 5,000, lakini hiyo level ni ya wachanga kiroho. Lakini wanaojua ahadi za Mungu wanaenda zaidi ya hapo. Mimi sitaki nikupangie chochote kile. Unaweza ukawa umekuja na kiwango chako kabisa, lakini hapa hapa ukasikia Roho wa Mungu anakuambia nenda zaidi ya hapo. Keshi yako itoe kama ilivyo, ongeza na hiyo ahadi yako, iandike jina, namba ya simu na ahadi. Lakini nawaambieni, usije hapa kienyeji, njoo ukiwa unaongea na Mungu, maana kuna uwepo wa Mungu. Na kwa vile leo tumeongea habari ya Sara, wakati tunatoa hii sadaka kwa ajili ya ujenzi, ninakusihi leo ukaje na habari mbele za Mungu ya kitu ambacho ukikitazama hakina matumaini kabisa kibinadamu. Acha Mungu akutendee muujiza. Haleluya. Ninaomba mashemasi wetu, japo na wao pia wapo kwenye kundi la watoaji, naona wakijiandaa na utoaji, lakini naomba waje hapo mbele ya haya masanduku ili nitoe maelekezo. Maana baada ya hapa tutaingia kwenye maombi yale maalum vizuri kabisa. Jambo la pili, kuna baadhi ya watu nimeambiwa huenda wamekuja na vitu kama sadaka, na nyie mtavileta hivyo vitu. Lakini kuna wale ambao wamekuja na vitu kwa ajili ya maombi, hiyo ni mwishoni kabisa, haitakuwa sawa na hii, kwa usije ukachanganya mafaili. Mashemasi wako wapi? Wasimame mbele ya masanduku. Asante sana. Kwa sababu ya watu walivyo wengi, sijui kama itakuwa sawa wote waje hapo au tutawanya haya masanduku maeneo maeneo. Mashemasi, nilikuwa nafikiri kwamba tuwe na sanduku lingine pale, sanduku lingine hapo, tuyatawanya ili kudhibiti umati wa watu kuja mbele.
Hakikisha umeandika kanisa lako pia kwa wale wenye bahasha, ili iwe rahisi kwa wale ambao watakuwa wanaziangalia hizo kuweza kujua hii ni ya wapi, hii ni ya wapi. Masanduku tuyatawanye tawanye ili tuweze kuwatawanya watu. Wengine tusaidiane pia kwenye kubeba, maana mengine ni mazito. Jitolee tu uweze kusaidia, hakuna shida. Watu wa media watawaelekeza ni wapi sanduku likae, watakaposema ndivyo itakavyokuwa. Naona kama bado hapa masanduku ni mengi, yangetawanywa tawanywa mnavyoweza, watu kule walipo wafikiwe kwa ukaribu. Wafikiwe kwa ukaribu kabisa. Je, kuna mtu ambaye anahitaji bahasha? Nyosha mkono wako. Au karatasi. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Sasa kwa kuwa sadaka hii itakuwa ni sehemu kubwa sana ya ibada, sitaita kwaya kuimba. Najua kuna kwaya ziliandaliwa, lakini mtanisamee. Mtu wa piano pekee ndiye ambaye ataendelea kupiga. Nahitaji kila mtu anapotembea kupeleka, peleka huku unaongea na Mungu jambo. Weka mipango yako na Mungu leo. Kuna kitu unamwambia Mungu leo. Nimesema inawezekana ulikuja na keshi yako, lakini Roho wa Mungu anakuambia haitoshi. Leta keshi yako, lakini pia andika ahadi yako. Kamati maalum itafuatilia hizo ahadi zote. Ni imani yangu ya kwamba tayari kila mmoja ameandika. Kuna mtu anahitaji bahasha kabla ya kuanza, anahitaji kutamka ombi, lakini kila mtu awe na bahasha yake na karatasi. Asante. Kuna watu kule wanahitaji bahasha, na waona kule. Mashemasi, endelea kusambaza hizo bahasha na karatasi. Tutakuwa na maombi kadhaa leo, kwa hiyo jiandae. Hii ya kwanza ni kwa ajili ya ibada ya matoleo. Wale wa online, kumbuka unapotoa tutumie picha ya muamala wako kwa WhatsApp kupitia namba ile ambayo itakuwa inapita hapo katika screen yako. Je, kuna mtu mwingine anahitaji? Anyoshe mkono. Hujahudumiwa, unahitaji bahasha? Sasa wale ambao wameshapokea, andika, andika, andika. Kama ni ahadi yako, kama ni kesh, changanya pamoja, alafu nitakuelekeza cha kufanya. Ni imani yangu kwamba tayari kila mmoja ameshaandika. Tunaingia kwenye maombi maalum kwa ajili ya matoleo haya sasa. Asante sana. Mungu aendelee kuwabariki. Na wale ambao wanaungana nasi kwa njia ya mtandao kwa umbali huo, Mungu aendelee kuwabariki. Katika vitu vilivyonigusa ni kwamba kuna wenzetu ambao wako kwenye vita kule Kongo. Hali ni ngumu, lakini walivyoona kipindi kile cha mchana tunataja ya mambo, kama watu wanne watano wakasema, mchungaji tuelekeze tunatumaje sadaka hiyo kutoka Kongo. Mungu aendelee kuwabariki sana. Kule Kenya Mungu awabariki sana. Maeneo mbalimbali Mungu awabariki sana. Sasa shikilia hiyo bahasha yako na hiyo karatasi yako, shikilia. Usisahau kuandika jina pamoja na namba ya simu na kiasi. Shikilia, shikilia. Najua kuna wazee wetu wa umri mkubwa ambao hawezi kusimama kwa muda mrefu. Nyie tunawaruhusu, hata mkishikilia mkiwa mmekaa ni sawa. Lakini hao ambao bado wana nguvu, simama. Tunaingia kwenye maombi sasa maalum kwa ajili ya kuiombea sadaka hiyo. Fumba macho yako. Baba Mungu, ninakushukuru sana kwa kuwa umetupatia fursa ya kuunga mkono kazi yako ya ujenzi wa ofisi hapa Netco. Ninakushukuru sana. Asante sana kwa neema hii uliyotupatia. Sasa kila mmoja kwa jinsi alivyoshika. Wewe ambao unasoma moyo, ninakusihi anapokwenda kuweka mkono wake katika ile sanduku, pakawe na muunganiko usio wa kawaida ambao unakwenda kubadilisha maisha yake kabisa. Ninakusihi siku ya leo watoto wako wakakutane na wewe kwa njia ambayo si ya kawaida. Kuna mtu atasema jambo katika moyo, atataja jambo zito moyoni wakati anatembea, moyo wake ukaunganishwe na moyo wako Mungu, akaone miujiza kwa ajili ya utukufu wako. Tenda hivyo na kuzidi kwa jina la Yesu, amen. Wakati piano inapigwa, tembea huku unaomba ndani ya moyo kuelekea sanduku ambalo lipo karibu na wewe. Nilisema sitaita kwaya, wewe tembea tu, nenda kwenye sanduku lolote ambalo liko karibu na wewe, weka sadaka yako huku unasema na Bwana. Wale ambao tayari mmeshamaliza kuandika, Wale wenye vitu pia mtatembea mbele ya mashemasi, watavipokea vitu hivyo. Wale ambao wamekuja na vitu kwa ajili ya sadaka. Sema na Mungu, mwambie Mungu jambo wakati unatembea. Wale ambao mnafanya hivi kwa njia ya mtandao, unapoachilia muamala wako, ongea na Bwana. Sema jambo. Sema jambo. Endelea kuongea na Mungu ndani ya moyo wako, moyoni. Mtu yeyote asisikie unasema nini na Mungu wako. Mungu aendelee kuwabariki na Bwana akupe haja ya moyo wako. Unapoendelea kutembea, Bwana akupe haja ya moyo wako. Bwana akutendee muujiza kwa jina la Yesu. Endelea kutembea. Mungu awabariki sana. Endelea kutembea. Bwana akutendee. Wale ambao wako nasi kwa njia ya mtandao, Mungu aendelee kuwabariki. Mungu aendelee kuwabariki. Mungu awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Hapa tuongelee magoli yale ya makanisani mliopewa. Wewe fanya kile ambacho Roho wa Mungu anakugusa. Tembea tu, Mungu akubariki sana. Toa katika sanduku lolote ambalo lipo karibu nawe, watachambua wenyewe baadaye. Asante sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nataka tukihitimisha hilo tuingie sehemu ya pili sasa. Kwa hiyo kwa kadri uwezavyo ongeza spidi. Unapokuja kumbuka ni wakati wa kusema na Mungu. Omba ndani ya moyo unapotembea. Omba. Ikiwa Roho wa Mungu anakugusa kuombea watoto wako, fanya hivyo. Biashara yako, familia yako, omba. Uendelea kusema na Mungu wakati unapokuja. Mungu awabariki sana. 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 Asante sana. Bwana awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Sasa wale wote ambao mmekuja na vitu vyenu, njoni hapa mbele kwa ajili ya maombi yale ya biashara, ardhi. Njoni hapa mbele sasa. Mtaelekezwa vizuri na watu wa media ya kwamba mtasimamaje mnapokuja hapa mbele. Njoo na kile kitu, iwe ni chochote kile, dokumenti ya kiwanja, iwe ni receipt, chochote kile, iwe ni bidhaa umekuja nayo, njoo hapa mbele tufanye maombi kwa ajili ya mambo haya. Asante sana. Fanyeni haraka ili tuweze kuokoa muda. Simama, simama uje. Chochote ulicho nacho. Sio lazima ukitoe nikione, ushika tu mkononi mwako yatosha. Changamoto za viwanja, changamoto za ujenzi, shikilia tu mkononi mwako. We tembea uje hapa mbele. Dokumenti yoyote ile, iwe ni bidhaa, bidhaa tu hata moja mbili, njoo. Njoo. Tembea, tembea, tembea. Mtafuata maelekezo kwa watu wa media ya kwamba tuweje. Najua kuna wengine wanauliza wanaofuatilia mtandaoni ya kwamba hivi na sisi itakuwaje. Hapo hapo ulipo na wewe fanya hivyo hivyo. Sogea hapa mbele tunapoingia kwenye maombi haya sasa. Endelea kusogea. Endelea kusogea, ongeza spidi kidogo ili tuweze kutoka mapema, maana tuna wenzetu wanaishi mbali. Mungu akikutendea, hakikisha kwamba unakumbuka kumshukuru. Mungu akitenda, kumbuka kumshukuru. Tumezoea shuhuda zetu mara nyingi ni wakati wa meza ya Bwana, lakini wakati mwingine kwenye madarasa ya shule ya Sabato ni wakati wa kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Kumbuka, ushuhuda ni sehemu ya ushindi na ni silaha ya kiroho. Ni silaha ya kiroho. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hakikisha unashuhudia matendo makuu ya Mungu, maana Mungu ndiye ametenda. Shuhudia matendo makuu. Asante sana.
Natamani nikishaona watu wote wako hapa ndipo nianze kusoma haya maandiko ili tuingie kwenye haya maombi sasa. Wakati huo nitaomba wachungaji walioko hapa wote, namaanisha wa makambi, sitaki kusumbua wazee wetu. Wale waliokuja kwenye makambi, wahudumu wa kambi waje hapa mbele. Wahudumu wa kambi waje hapa mbele pamoja nami. Njoni tu hapa wachungaji. Kuna watu bado naona wanakuja, endeleeni kuja, endeleeni kuja. Endeleeni kuja. Endeleeni kuja. Ikishakamilika hapo tunaingia kwenye maombi haya maalum. Asante sana. Kuna mtu bado hajafika, naomba muongeze spidi kidogo ambao mnakuja, tunataka tuanze maombi. Tukianza maombi sitafurahia kuona watu bado wanatembea. Kwa hiyo mje kabisa kwa bidii. Asante sana. Ile biashara yako, kazi yako sijui iko wapi, Mungu anajua, lakini leo tunamkabidhi Bwana kwa njia ya imani. Ni kana kwamba wachungaji hawa au wazee wako wa kanisa, ni kana kwamba wametembelea kiwanja chako, ni kana kwamba wametembelea biashara yako kwa njia ya imani. Mungu anakwenda kutenda kitu. Amini, usiwe na mashaka, usiruhusu mashaka. Vyanzo vya mapato vina Mungu wetu. Usianze kuuliza hivi nitatoa wapi? Tumeshamkabidhi Mungu, yeye anajua. Fumba macho yako sasa tunapoingia kwenye kuomba. Wakati umefumba macho na wachungaji wanajiandaa, mimi nakusomea andiko hili. Fumba macho yako wakati nalisoma. Zaburi ya 138 fungu la 8. Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Zaburi 143 fungu la 5. Nimezikumbuka siku za kale, nimeyatafakari matendo yako yote, naziwaza kazi za mikono yako. Baada ya haya, tulia hapo hapo ulipo wakati watumishi wa Mungu wanapotamka baraka.
Tuombe. Bwana, ni wewe uliyesema tutabarikiwa mashambani, tutabarikiwa tuingiapo na tutokapo. Ni wewe uliyesema zitabarikiwa kazi za mikono yetu. Watumishi wako wafanya biashara, hizo biashara zimebarikiwa kwa jina la Bwana. Mashamba yamebarikiwa kwa jina la Bwana. Viwanja vimebarikiwa kwa jina la Bwana. Mifugo imebarikiwa kwa jina la Bwana. Kila unachokifanya kimebarikiwa kwa jina la Bwana. Ofisi zenu zimetakaswa kwa jina la Bwana. Watoto wenu wamebarikiwa kwa jina la Bwana. Kila unalolitamani kwa kusudi kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana limebarikiwa katika jina la Bwana. Katika jina lake, amen.
Ahadi zako Mungu wetu ni za kweli na amina. Sante kwa tendo la imani la kuturuhusu tutembee kusogea mbele zako. Saa imefika ya kubariki mmoja mmoja. Baba, kwa sababu naachilia baraka zako, tupatie na macho ya kiroho tukaone mbaraka huo. Tuondolee wasiwasi na uoga na mashaka. Tupatie nguvu ya kuamini ahadi zako, maana umekwisha kutubariki. Fumbua macho yetu tutazame jinsi ambavyo umekamilisha ahadi yako. Mapenzi yako yakatimizwe kwa utukufu wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Asante Baba kwa ajili ya kutubariki. Asante Baba maana viwanja umevibariki. Asante Baba maana maduka umeyabariki. Asante Baba maana hata migodi umeibariki. Asante Baba maana chochote tunachokifanya kimebarikiwa.
Acha watoto wako tukatembee kwa utukufu wa hali ya juu, maana umetubariki. Acha tukauone ukuu wako, maana umetubariki. Asante, maana saa itafika tutakuja na shukrani za pekee kwamba umetenda. Neema yako inatosha, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Baba, watoto wako wamekuja, watumishi wako wametamka baraka. Kumbe ilitakiwa neno moja tu, neno moja la kuhani, neno moja ili Hana apate mimba. Na kwa maneno haya kuna vitu vipya vinatengenezwa. Sasa tumeshika dokumenti za viwanja vyetu kwa imani, kwa imani, kwa imani. Baba, tumeshika, hatujapeleka kwa miungu, tumeleta kwako. Kama mfalme wa Israeli alivyonyoosha ile barua juu mbinguni, sisi hatuna cha kuleta, tumeleta document. Inaweza kuwa ni hati, inaweza kuwa ni risiti, inaweza kuwa chochote kile. Mwingine hata mchoro tu wa nyumba. Tumeleta kwako. Tunatii na tunakubali. Bwana asipojenga, anayejenga anafanya kazi bure. Tujenge. Na ukitujengea, hatutachukua utukufu wako, tutaurudisha kwako. Baba, nakusihi, kuna watu ambao wamejenga angalau wamefika mahali, lakini kila wakijaribu kusonga mbele hawafiki popote. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila roho inayowazuia ipotee milele. Makambi haya yakawe ni ushuhuda wa nguvu ambao hata ndugu zetu watajua Mungu umetutembelea. Ninakutukuza maana kweli umefanya hivyo. Watazame wafanya biashara wengine wakienda kwa waganga, sisi tumekuja kwako. Tumekuja na bidhaa. Hizi bidhaa ni mfano tu, ni mfano wa kile ambacho kiko kule kwenye vibanda vyetu. Wengine wamekuja mpaka na mboga za majani, watu wameleta nyanya hapa. Zote hizo wameleta ni ishara ya biashara zetu. Zibariki. Utukumbushe tunapofanikiwa tuendelee kunyenyekea na tuweze kuwa waaminifu katika kuhudumia wengine na kazi yako Baba. Lakini nakusihi, kwa kuwa ahadi zako ni kweli, makambi haya yawe ni makambi ya kufunguliwa watoto wako, sio hawa tu na wanaofuatilia pia. Tuunganishe kuwa kitu kimoja. Sasa kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, kwa mamlaka ya jina la mwanao Yesu Kristo, biashara hizi zimebarikiwa, ardhi imebarikiwa. Mwaka huu uwe ni mwaka wa kukushukuru. Tunapokuja makambi mengine, tuwe na kipindi tu cha kusema Mungu alinitendea, watu wakashuhudie matendo yako makuu. Ninakutukuza maana umetenda kwa njia ya imani. Pokea sifa maana wewe ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.